بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tunaendelea kusoma risala ya Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi, TATWHIRUL I'TTIQAD AN ADRAN AL-ILHAD, tulifikia katika kauli ya muallif rahimahullah, qala waqad kana al-mushrikuna minhum man ya'budu al-malaika wa yunadihim 'inda ash-shada'id, wa minhum man ya'budu ahjaran wa yahtifu biha 'inda ash-shada'id, فبعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم يدعوهم إلى عبادة الله وحده بأن يفردوه بالعبادة كما أفردوه بالربوبية، أي بربوبية السماوات والأرض. Walikuwemo katika washirikina ambao walikuwa wakiabudu malaika, na wanapopatikana na shida huwaita, yani kutaka msaada kutoka kwa malaika. Wa minhum man ya'budu ahjaran, na kuna wale ambao walikuwa wakiabudu mawe. Wa hiya fil asl, ay tilka alhijara, kanat suwara rijalin salihin, yale mawe ambao walikuwa wakiabudu yalikuwa katika sura ya watu wema. Kanu yuhibbunahum wa ya'taqiduna fihim, walikuwa wakiwapenda watu hawa wema na wakiwa na itikadi juu yao. Falamma halaku sawwaru suwarahum tasalliyan biha, walipofariki hawa mabwana wakatengeza masanamu kwa sura zao ili wapate ukumbusho. Wasema hii picha tumeiweka kwa ajili ya ukumbusho mfano. Kwa hivyo wakatengeza zile sanamu kwa ajili ya ukumbusho, kuwakumbuka hao watu wema waliokuwa wakiitakidi kuwa ni katika watu wa kheri. Na kwa ushahidi kuwa Makuraish walikuwa hawaabudu mawe tu bali ni watu, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwaeleza hawa masanamu wanaoabudiwa akasema amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Wala yusafu as-sanam bil maut au al-hijara la tusafu bil maut, haiwezekani jiwe kupewa sifa ya umauti kwa sababu halina uhai wala halina chochote, ni jamad. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala qala amwatun ghairu ahya, bimaana annahum kanu ya'buduna as-salihin, ni maiti hawako hai, walikuwa wakiabudu watu wema. Thumma qala wama yash'uruna ayyana yub'athun. Alhijara la tub'ath, mawe hayafufuliwi siku ya kiyama, wanaofufuliwa ni wanadamu na kile kilichokuwa na uhai. Kwa hivyo kwa ushahidi wa haya yote kuwa hao walikuwa wakiabudu watu wema, wala sio kuwa wetu walikuwa wakiabudu lile jiwe tu. Kwa hivyo ilikuwa ni sura za watu wema. Falamma tala alaihimul amadu abaduhum thumma zada al-amadu tulan fa'abadu al-ahjar, popita miaka mingi wakaiabudu ile masanamu, wakawa waambiwa hawa sasa waabudu nini? Yale mawe. Wa minhum man kana ya'budu al-masih, an-nasara walikuwa wakimwabudu Isa alayhi salatu wassalam. Wa minhum man kana ya'budu al-kawakib, kuna wale waliokuwa wakiabudu nyota kama walivyokuwa watu wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wayahtifu biha 'inda ash-shadaid, na anapopatikana na shida hupiga fujo, Yani kutaka kusaidiwa na zile nyota. Qala ta'ala fi bayani hali nnasi awwal al-amr, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza na kubainisha hali ya watu mwanzo. Wama kana nnasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu, hawakuwa watu isipokuwa ni umma mmoja katika tauhid. Wakati wa Adam alayhi salatu wassalam, karne 10 watu wote wako katika tauhid, umma wahida. Fakhtalafu, kisha ikatokea shirki. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun, lau kama si neno la Mola wako limepita kwa qadara kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo ametaka liwe kwa hikma zake subhanahu wa ta'ala, ingelikuwa ashapitisha hukumu baina ya watu wa haki na batil. Fa inna Adama alayhi salam lamma mat baqiya auladuhu 10 qurun ba'dahu ala dini abihim. Adam alayhi salatu wassalam alipofariki walibakia kizazi au vizazi 10, generation 10, wote wako katika dini ya baba yao Adam alayhi salatu wassalam. Kulitokea mauaji baina ya watoto wa Adam kama ilivyotajwa katika suratul Maida, watlu alayhim naba bani Adam bilhaq idh qarraba qurbanan ila akhir alqissa. Lakini hakukutokea shirk, kulitokea madhambi bila shaka, sababu ni wanadamu watakosea, lakini hakukutokea dhambi ya shirki katika karne 10. Sema baqiya auladuhu 10 qurun ba'dahu ala dini abihim dini alislam thumma kafaru ba'da dhalika, kisha baada ya hapo ndio kukaingia shirki na kufur. Wa sababu kufrihim alghuluw fi hubbi salihin, na sababu ya shirki ni kwa kupita mipaka katika kuwapenda watu wema na kuwatukuza. Kama dhakara Allah Ta'ala fi qawlihi wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Wadhālika anna haula'i al-khamsata qaumun salihun, hawa watu watano ni watu wema. Kanu ya'murunahum wa yanhaunahum, ya'murunahum bil ma'ruf wa yanhaunahum 'anil munkar, walikuwa wakiwaamrisha watu wao khairi, wakiwakataza maovu. Famatu fi shahrin, wakafa wote katika mwezi mmoja. Fakhafa ashabuhum min naqsi ad-din ba'dahum, wale wafuasi wao wale wanaowapenda wakachelea kuwa isije baada ya wao kufa hii dini ikapata nini? Upungufu. Fasawwaru surata kulli rajulin fi majlisihi, walikuwa na vikao vyao wakikaa. Kwa hivyo wakatengeza sanamu katika kila mmoja wapo pale alipokuwa akikaa. Tuseme huyu alikuwa akikaa sehemu fulani, wakaweka sanamu lake, huyu sehemu fulani wakaweka sanamu lake. Sababu liajli tadhkirati biaqwalihim wa a'malihim idha ra'aw suwarahum wa lam ya'buduhum, hawa mwanzo hawakuabudu, waliweka zile sanamu kwa ajili ya kukumbuka maneno yao mazuri waliokuwa wakiwaambia na yale mema walikuwa wakiwaamrisha na maovu waliokuwa wakiwakataza. Kwa hivyo hawakuabudiwa na wao. Thumma hadatha qarnun akhar fa'azzamuhum ashadda min ta'dhimi man qablahum, ikaja kizazi kinachofuata wakawaadhimisha zaidi ya vile walivyoadhimishwa na baba zao. Walam ya'buduhu, hawakuabudu. Thumma tala az-zamanu wa mata ahlul ilmi, kisha zama zikapita na wanawavyuoni wakafariki. Na mwanawachuoni akifa ni balaa imewapata wale watu, kwa sababu wanawavyuoni ndio wanaojulisha watu ile kheri na kuwajulisha watu hatari inayowakabili. Sasa hakuna wanawavyuoni. Falamma khalat al-ardu min al-ulama alqa ash-shaytanu fi qulubi al-juhal anna ulaika as-salihina ma sawwaru suwara mashayikhihim illa liyastashfi'u bihim ila Allah fa'abaduhum.
Shaitani akawajilia wale majahil akawaambia, mwaona wale watu wema waliopita kabla yenu hawakuwaeka picha zao hawa na sura zao katika masanamu, isipokuwa walikuwa wakiomba shafaa kupitia kwao hawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa waliokuja wakawaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo inavyokuwa kwa jahil na juhala, hivi ndio wanavyofanya polepole mpaka yajengwa itikadi, kisha baada ya itikadi yajengwa visa, kisha baada ya visa hakadha, mpaka yafikia lile jambo la lile dude la abudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada kama anavyoabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa jahil mara nyingi utafanya ibada za ajabu ajabu ambazo hakuziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka wakati mmoja zamani, kabla ya kuja sunna na watu kuelewa sunna, ilikuwa baada ya swala watu wakileta adhkar kwa sauti. Ha? Msikiti wetu hapa karibu, Masjid Quba pale. Sasa alhamdulillah hakuna tena. Hakuna tena Sheikh Omar. Alhamdulillah alladhi afahum. Almuhim, ilikuwa wakileta adhkar kwa pamoja. Sasa kusema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kwa pamoja. Sasa kulikuwa na bwana mmoja kila akisema Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina, yafanya hivi, yafuta macho sijui yafuta uso, yeye peke yake, wahid bas, yeye peke yake. Na mimi nikimuona nikiwa mdogo nakumbuka yeye peke yake yafanya hivi. Mara baada ya muda naona wazee wengine pia Allahumma salli wa sallim. Min ain jibtu madha ya akhi? Allahu almusta'an. Huyu mtu anaanza mtu mmoja, wa hakadha intashara. Juhala maskini hawajui, wao waona huyu anachokifanya ni kheri. Na ilianza pia masala ya watu kuwa yastashfi'una bi asma'illah, lakin kaif? Kwa mfano wewe wavaa miwani kama ndugu yetu Mbaraka pavaa miwani, kuna dawa hujapewa. Kwa hivyo wachukua jina la Allah Al-Basir, kisha washika macho yako, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya miwani utaitupa, utakuwa macho yako yaona. Sasa ikiwa masikio yako mazito, sema ya Sami', ya Sami', huku wapiga masikio. Hii yote ya hadha al-jahl, na ikaenea wakati mmoja kwa ikiwa macho yako haoni, wewe piga piga macho, ya Basir, ya Basir, utaona. Al-Basir Allah subhanahu wa ta'ala monte. Haya mambo yote yaingia kwa sababu ya nini? Jahl. Jahl ndio yapelekea watu kuingia katika haya, na mifano kama hii ni mingi sana. Leo yatashaamuna bishahri Safar, mwezi wa Safar watu wafanya tashaum kuwa huu mwezi ni mwezi wa nuksi na balaa na ukorofi, na wasambaziana message. Kuna message hata juzi nilitoa kalima kuizungumza ile message na itikadi ya sawa ya Uislamu juu ya masala ya tashaum. Wasema huu mwezi mwezi wa balaa kubwa, kisha wakaanza kutaja mifano, Zakaria aliuawa katika mwezi huu, Yahya aliuawa mwezi huu, ha? Wasema Ayub alipata maradhi sana, akapata shida kwenye mwezi huu, akasema Rabbi, kuna nini? Akaambiwa hii safari imbalai. La ilaha illa Allah, na'udhu billahi min alkadhib fi dinillah. Kadhib. Lakini kwa sababu ya juhala, kila mtu akipata ule ujumbe afanya nini? Tuma kwa watu 10, waeneza. Sasa ikiwa watu watanyamaza wasizungumze upotofu kama huo ambao waenea na watu waitakidi, ni hatari. Ndio pale idha halaka alulama wa khalat al-ard min alulama, shetani ndio yuwafanya kazi sasa kwa wale ambao maskini hawajui, yueneza itikadi potofu kama hizi. Na hivi ndivyo ilivyotokea, wakawa waeneza shetani, wakawafikishia hawa fikra ya kuwa hawa walikuwa wakiabudiwa na watu wakiomba shafaa, waende wakaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faabaduhum falamma fa'alu dhalika, ilipofikia kuwa waabudiwa, arsala Allahu ilayhim Nuhan alayhi salatu wassalam Liyaruddahum ila dini Adama wa dhurriyyatihi, Allah akawatumilizia Nuh alayhi salatu wassalam ili kuwarejesha katika dini ya baba yao Adam alayhi salatu wassalam, na wale waliokuja baada ya Adam, alladhina madhaw qabla at-tabdil, wale walioondoka kabla ya dini kubadilishwa. Fakana min amrihim ma qassa Allahu fi kitabihi, yakajiri yale ambayo Allah ameyaeleza katika kitabu chake, kuwa watu wao waliwakadhibisha mtume wakakataa. Na Nuh alayhi salatu wassalam katika mitume ambao walipata tabu sana katika da'wa yao, min ulul azmi min ar-rusul alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu da'wa ya Nuh alayhi salatu wassalam, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Alf sana illa 50 aman ni miaka 950. Haya ni miaka ya da'wa, si umri wa Nuh, ni miaka ya da'wa, alingania watu katika tauhid miaka 950. Kisha mwisho Allah subhanahu wa ta'ala sema wama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja na Nuh alayhi salatu wassalam isipokuwa watu wachache sana. Sasa mufassirin wataja idadi tofauti tofauti, mpaka wengine kufikia kusema ni watu 12 peke yake waliomfuata Nuh katika miaka 950. Na kuambiwa hata siku moja tosha bana, sasa ingia kwenye siasa, sasa hii tauhidi unshindwa nayo. La, alilingania akafikisha ujumbe. Waovu ni wale ambao hawakukubali dawa yake. Yeye alifaulu katika dawa yake kulingania katika tauhid, na siku ya kiyama atasimama kuwa amefikisha ujumbe Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa. أخرج البخاري في صحيحه عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: صارت الأوثان التي كانت في قوم نوح في العرب بعد. Yale masanamu yaliyoabudiwa kwa watu wa Nuh yaliabudiwa pia na Waarabu, yani ilifikia mpaka kuabudiwa na Waarabu wa Kiquraishi. Amma Waddun, na kuna watu waitwa Abduwud. Ushasikia watu waitwa Abduwud, yatokea hii jina huwa ni kwa sababu aitwa ni mja wa huyu Mungu aliyeabudiwa na Makuraishi, Abduwud, majina ya kijahilia. Na wako leo Waislamu waita majina kama haya, asoitwa Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, aitwa Abduwud, yani wewe ni mja wa Wud yule, Waddan wa Suwa'an wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Msishangae, ndio jahili tunaizungumzia. Kisha kesho kutatokea Abdu kadha, Abdu kadha, Abdu Nabii, Abdu Rasul, hadha mawjud mawjud, Abdu Rasul, Abdu kadha, Abdu Nasr, mtapata zote hizo. Si Nasr, Abdu Nasr, Nasr yani jina la nani? Wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, wafanya haya. Asema amma Waddun kanat likalbin bidawmati aljandal, yani hawa kabila hawa wamechukua kumwabudu Wadd. Wa amma Suwa kanat lihudhail, kabila ya Hudhail wakamchukua Suwa wakawa muabudu. Wa amma Yaghuth fakanat limurad, kabila la Murad. Thumma libani Ghutaif biljawf inda Saba, walikuwa hawa katika sehemu hii ya Saba wakiabudu sanamu hili. Wa amma Yauq fakanat lihamdan, Hamdan walikuwa wakimwabudu Yauq. Wa amma Nasr fakanat lihimyar, Himyar walikuwa wakimwabudu Nasr. Qal liali dhil Kala' asma'u rijalin salihin min qaumi Nuh, haya ni majina ya watu wema katika watu wa Nuh. Falamma halaku awha ash-shaytanu ila qaumihim, walipofariki shetani akawaletea wahi, aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna ansaban, wekeni katika vikao walivyokuwa wakikaa masanamu. Wasammuha biasmaihim, na muyaite kwa majina yale masanamu, yaite kwa majina ya hao waliofariki. Fafa'alu falam tu'bad, wakafanya wale watu lakini hawakuabudu kwa sababu wao wajua. Hata idha halaka ulaika, walipoondoka sasa wakafariki kizazi kile ambacho chajua haya ni masanamu hayafai wala hayanufaishi wala hawakuwa wakiwaabudu.
Watanasakha alilmu, na ilmu ikapotea, ikawa hakuna ilmu. Ubidat, yakaabudiwa haya masanamu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasababu alibadati idhan alghuluw fi haulai salihin, sababu ya kuabudiwa haya masanamu ni ghuluu waliokuwa nayo kwa hawa watu wema. Ghalau fihim hatta abaduhum, walifanya ghuluu kwa watu wema mpaka wakawaabudu. وفي حماية النبي صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد يقول فيما رواه عمر رضي الله عنه: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله عليه الصلاة والسلام. لا تطروني, yani msipite mipaka katika kunisifu, kama atrat an-nasara ibn Maryam, kama vile walivyofanya manasara wakapita mipaka kumsifu Isa alayhi salatu wassalam mpaka wakamwita kuwa ni mtoto wa Allah, waliyadhu billah, mpaka wakafikia kusema yeye ndiye Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sababu wako mapote mbalimbali, kuna wale wanaosema ni yeye Allah, kuna wale wanaosema ni mtoto wa Allah, kuna wale wanaokwenda katika utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakamfanya ni sehemu ya Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhu billah. Hizi itikadi zote zimetokana na nini? Na ghulu. Innama ana abdun, mimi ni mja wa Allah. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, basi nyinyi semeni abdullahi wa rasuluhu, yantosha, mimi ni mja wa Allah na mtume wake. Sasa ukisema hivyo wasema umshukisha hadhi mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni yeye ndiye aliyetuamrisha tuseme haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ametuamrisha, sisi tufuata amri yake kusemeni abdullahi wa rasuluhu. Wasema hawa, wasema mtume sallallahu alayhi wasallam hanufaishi wala adhuru. Naam, yeye mwenyewe ameambia qul la amliku li nafsi fadlan an ghairi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa bashirun wa nadhirun liqaum. Angalia mtume sallallahu alayhi wasallam amrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, waambie e Muhammad, sijimiliki nafsi yangu mimi manufaa wala madhara illa ma sha Allah. Kwa hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu, wala si mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo alivyotufundisha mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'an zilivyoshuka. Lakini utawapata ahlul bid'ah, ashabul ghuluw fil amwat, waona kuwa maiti wanufaisha na wadhuru, au ala alaqal wapitia kwao kuomba shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa awatakabalie dua zao, au wengine huwaomba haswa wale wafu walioko ndani ya makaburi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum fasamma Allahu du'a al-amwat shirk. Kuomba maiti au kuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala nini? Ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. قال وقد ظهر النبي صلى الله عليه وسلم على أناس متفرقين في عباداتهم. Na Mtume sallama alidhihiri kwa watu ambao walikuwa wametofautiana katika ibada zao. Minhum man ya'budu almalaika wa minhum man ya'budu alanbiya was-salihin. Kuna katika wao ambao walikuwa wakiabudu malaika, kuna wale walikuwa wakiabudu mitume na watu wema. Wa minhum man ya'budu al-ashjar wal-ahjar wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar. Wa qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa lam yufarriq bainahum. Ash-shirk wash-shirk, عبدت صنما، عبدت ملائكة، عبدت نبيا، عبدت كذا، عبدت كذا، zote hizi yaitwa nini? Shirk. Kwa hivyo sikutatize bwana, asikwambie lakini mtume, hata manasara wamwabudu mtume Isa alayhi salatu wasalam ni mtume, na kila mmoja aabudu anachokiabudu, lakini yote hii katika sheria yaitwa nini? Yaitwa shirk. Hakuna tofauti, ni mila moja peke yake ya shirk. Kama vile kufuru, huyu ni kafir, yule ni kafir, yule ni kafir, hakuna tofauti, wote ni kufar. Yani jina moja tulawashika katika sheria kuwa hawa nani? Kufara. Aweza kuwa mnasara, aweza kuwa yahudi, aweza kuwa majusi, aweza kuwa mpagani, Awe hana dini, aweza kuwa mtu ambaye kwa uongo wake apinga kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa wengine kufuru yao ni kubwa kuliko wengine, lakini wote waitwa nani? Kufar. Qala ta'ala waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Kwa hivyo wapigwe vita, Mtume salama amrishwa wapige vita ili kusiwe na fitna, yani shirk na kufur, iwe dini tawala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walfitnatu ash-shirk, ay hatta la yujadu shirkun. Kwa hivyo vita mpaka kusipatikane shirk. Wa hadha amun ayu shirkin sawa'un ash-shirku fil awliya'i was-salihin au bil ahjari au bil ashjari au bil shamsi au bil qamar au almuhim ni shirk, ipigwe vita iondolewe katika ardhi. Na hii ni ikiwa watu wa haki wana uwezo na nguvu ya kuiondoa ile shirki. Ikiwa hawana uwezo na sulta ya kuweza kuondoa, basi hata kwa kufundisha watu tauhid na kuwakataza kutokamana na shirki iliyoenea kila sehemu leo. Hakuna mtu aweza kukataa kuwa sehemu fulani ati hakuna shirki. Baadhi ya sehemu ambazo tauhid imeenea kuanzia zamani ndio shirki haipatikani, lakini katika sehemu nyingi ambazo waishi Waislamu utapata kuna kaburi limejengewa la abudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna vituko mbalimbali katika hii ibada ya makaburi. Kuna sehemu nyingine kule Hadhramaut wana makaburi ya kila aina ya maradhi. Msione ni mzaha. Ikiwa mtu umwa na kichwa, kuna kaburi la kuumwa na kichwa. Kama una malaria, nenda pale. Kama madaktari wale maiti, kama madaktari vile. Yani kila maradhi yanakuna watoto wataka wangapi, nenda pale. Latengezwa kubwa zaidi, wachukua mawe, vijiwe vidogo vidogo vile, sema wallahi nimeona na macho yangu, usione nafanya mzaha, wallahi raaitu bi ummi aini. Hadhramaut, Tarim, kuna sehemu ya makbara imejengiwa makaburi yote, utafikiri ukiingia ni makaburi ya makafiri, kumbe ni Waislamu. Yote imejengwa, mwanzo yote ni baraza na chokaa ile ile iliyokataza Mtume sallallahu ndio inaofanya. Kul alqubur mabniya alayhi, na kila yule aliyezikwa pale akiwa ana waitakidi juu yake zaidi, wajenga kubwa zaidi, ili yule jahil akiingia asipotee, ajue hapa ndio mwenyewe, hao wengine ni kina yake, huyu ndio mwenyewe, mnafahamu. Na kuna yule mkubwa mkubwa sasa, yule awekiwa na room waswa na mukayifat, mimi nishaingia mpaka ndani, mukayif na sehemu ya kufanyia itikafu na maji baridi. Na jua lilokuwa Arabuni mwalijua lile, ukiingia pale maji baridi, ukiingia kama uko sehemu nyingine si pale. Mukayifu uwekewa ya waka, kuna watu watoa pesa wakfu ya kusimamia shirki kama inafanyika. Ingia pale ufanye itikafu yako. Nakumbuka siku ile tuliingia, kuna kijana wa Kiindonesia yuko pale ndani, haelewi hata Kiarabu, lakini alivyokaa ndani pale na utulivu na kujisikitisha, hata kwenye swala afanyia. Kaburi kubwa kweli kweli limejengwa kule ndani, likaandikwa ile maneno, huu ndio Qutbul Ghauth, kadha wa kadha, hadha musarrif fil kaun, hadha yaf'al kadha wa yaf'al kadha wa yaf'al kadha, ya'budunahu min dunillah, hakadha yaf'alun, nasallallahu alafiyata wassalam. Wallahi bi ummi ainihi. Haya yaendelea katika sehemu ambayo wengi katika watu leo wadhania kuwa ndiyo ilmu imeenea zaidi. Na ukitaka dini ipo, utakusoma sunna, wako watu wa sunna tena wa kikweli, wa kisawa sawa, na walingania watu, lakini watu wameng'ang'ania katika zile ibada ambazo wamewapata babu zao wakizifanya na wao pia pale pale. Na wapo watu wa kheri ambao wajua kuwa hiki kinachofanywa hapa nini ni shirki. Kwa hivyo watu wakisoma tauhid, wakisomeshana tauhid na ubaya wa shirki, si mambo ambayo watu watasawara, ni mambo ambayo yako katika mujtama, na kila mmoja wetu ajua, tuko majumbani, huyu pengine na jirani yake mushrik, yule ana rafiki yake wafanya shirki wal iyadhu billah, yule ana kadha na hamwambii. Haya mambo yapo. Kwa hivyo watu wachunge sana na Hizi shirki zilizoenea katika mujtamaa, na wasome tauhid, sababu ukisoma tauhid ndiyo isma biidhnillahi taala, itakuwa ni sababu ya kukuokoa wewe kutokamana na kuzama katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala alam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.